Msifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Colbinus Hwaya, ni kati ya wagonjwa ambao nimetibiwa saratani kwenye hospitali hii ya Good Samaritan. Mimi nilianza kupata matibabu hospitali ya Mtakatifu Francis, pale nikapata barua ya rufaa kuja hospitali ya Good Samaritan kwa matibabu zaidi kutokana na tatizo langu. Hapa nikapata vipimo na nikaanza matibabu ya saratani. Nilianza matibabu ya mionzi mwezi wa 6 na nikamaliza matibabu ya mionzi mwezi wa 8 mwanzoni. Na niwaeleze Watanzania wenzangu, ukisikia maneno ya nje kuhusu mionzi yanatisha sana, na watu wanakutisha sana kwamba mionzi ni mibaya, utaumia na unaweza kafa mapema. Lakini ni tofauti sana na namna nilivyoona hapa. Ni matibabu mazuri na ni ya uhakika sana. Na kama mnavyoniona nina afya nzuri, nimepata matibabu safi, wamenipokea vizuri na niko safi na afya nzuri kabisa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, kwanza tujenge tabia ya kupima afya ili tuweze kugundua matatizo haya ya saratani mapema ili upate matibabu mapema. Na kama unavyoona hapa nyuma yangu ni mashine ya matibabu ya mionzi na ndo mashine na mimi nimetibiwa hiyo hiyo. Karibuni sana Watanzania, tuhudumiwe kwa huduma hizi, na niwashukuru sana madaktari wetu bingwa wa hapa na wote walioanzisha hospitali hii. Mungu awabariki sana. Nilipopata taarifa ya kwamba nina saratani, kwa kweli moyo ulistuka. Nikahisi mimi ndo maisha yangu yameishia hapa. Lakini baada ya kupata maelezo ya madaktari wa hapa na namna inavyokuwa, walinipa moyo sana. Na namna matibabu nilivyoanza, nikaendelea kupata nguvu na kujiamini, na kweli hali ikawa nzuri na nikakubali na hali niliyokuwa nayo, na hiyo ndio imenisaidia sana kuwa na afya nzuri. Kwanza natakiwa ukubali tatizo. Ukishapewa majibu kwamba una tatizo la saratani, unatakiwa ukubali tatizo ulikuwa nalo ili matibabu yaende vizuri.